Rasmi klabu ya Simba imemtambulisha Kramo Aubin Kouame, nyota raia wa Ivory Coast akitokea katika klabu ya Asec Mimosas. Nyota huyu amekuzwa na kituo cha Mimes Ficom kilichopo chini ya timu ya Asec Mimosas na kupandishwa mnamo tarehe 1 Julai mwaka 2015. Amepita pia African Sports na San Pedro kabla ya kurejea ASEC mwezi Agosti mwaka 2021. Kazi yetu kama Simba Pro ni moja tu, kuhakikisha tunakulisha kilicho bora na kukuletea mambo yote muhimu usiyoyajua kuhusu Kramo Aubin, maisha yake ya soka pamoja na jinsi atakavyotumika chini ya kocha Robertinho. Hivyo ni kuombe wewe mshabiki wa Simba usubscribe ili usipitwe na kile nitakachokizungumzia hapa. Lakini kwa dhati kabisa nitoe shukrani kwa wote wanaoendelea kuchangia upatikanaji wa vifaa vya kisasa kwa ajili ya media hii kubwa ya wanalunyasi. Na wale ambao bado hamjachanga hata 100 mnachelewa, kwani ukichangia tunakujumuisha kwenye grupu letu la WhatsApp na humo tutakuwa tukijadili mambo mbalimbali kuhusiana na klabu yetu. Mambo matano usiyoyajua kuhusiana na Kramo Aubin Kouame. Kramo Aubin akiwa na San Pedro aliiwezesha klabu hiyo kutoa ubingwa wa Ivorian Cup na hivyo kuandika historia ya kutoa ubingwa huo kwa mara ya kwanza toka klabu hiyo kuanzishwa mwaka 2004 na hiyo kuwa fainali yao ya kwanza kihistoria. Ubingwa huo waliupata baada ya kuifunga klabu ya AFA Djékanou katika dimba la Champroux Stadium katika awamu ya 56 ya kombe hilo na kuizidi ASEC ambao ni mabingwa wa kihistoria wa kombe hilo wakiwa wamelitwaa kwa mara 21. Katika mchezo huo Kouame Aubin alicheza kwa dakika zote katika eneo la kiungo mshambuliaji sambamba na Rufin Nzanzu ambaye ndiye mfungaji wa bao. Timu ile ya San Pedro chini ya kocha Tarik Jani inaaminika ndiye kizazi bora zaidi cha San Pedro kuliko vizazi vyote vilivyowahi kutokea, ikijumuisha nyota wengi wazuri kama Osman Ouattara, Roger Ahalu, Rufin Niganzu pamoja na Kouame Kramo Aubin. Ubingwa huo wa kihistoria waliutoa tarehe 20 Mei mwaka 2019. Kramo Aubin aliwahi kusumbuliwa na ugonjwa wa ngiri uliopelekea kufanyiwa upasuaji. Upasuaji huo ulifanyika Disemba 17 mwaka 2020 ukisimamiwa na uongozi wa San Pedro chini ya Rais Boaziz Abdelkarim na msaidizi wake Anet Kamelen Jean Jacques. Upasuaji huo ulimweka nje kwa muda mrefu, lakini aliporejea alikuwa na kiwango kile kile. Kramo Aubin ni miongoni mwa nyota walioitwa kwenye kikosi cha CHAN chini ya Haidara Soualiho zilizofanyika nchini Algeria mwaka huu. Katika kikosi hicho kilichokuwa na nyota 25, huku kati ya hao 11 wametoka kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Kramo Aubin, Ora Aniset na Sankara Karamoko ndio washambuliaji pekee wa ASEC kati ya washambuliaji 7 walioitwa na Haidara. Naendelea kukukumbusha mwana Simba kutoa sapoti yako kwa kuchangia kiasi chochote cha pesa ili kuwezesha manunuzi ya vifaa vya kisasa vya uzalishaji. Hii itakufanya uwe miongoni mwa wanasimba waliofanikisha upatikanaji wa chaneli hii pendwa. Kramo Aubin ni miongoni mwa washambuliaji wenye kufunga mabao ya maamuzi na amefunga mabao 6 dakika kuanzia 75. Dhidi ya Diabas Noise kwenye kombe la shirikisho alifunga bao dakika ya 75 katika ushindi wa mabao 2-0. Dhidi ya ASI Abengourou alifunga bao dakika ya 7 za muda wa nyongeza na kuipa ASEC alama 3 katika ushindi mwembamba. Dhidi ya OFC Diakite amefunga bao dakika ya pili ya muda wa nyongeza na kuishindilia ushindi wa mabao 2-0. Pia amefunga bao la kusawazisha dhidi ya timu yake ya zamani ya FC San Pedro katika sare ya bao 1-1. Amefunga bao dakika 90 dhidi ya USC Bassam na alifunga bao dakika 73 dhidi ya Horoya. Hivyo amefunga mabao muda wa jioni kwa asilimia 50 na kuwa silaha kubwa sana kwa kocha Julien Chevalier. Pia anashikilia rekodi ya kufunga bao la mapema zaidi msimu huu akifunga bao dakika ya 3 dhidi ya Coton Sports tarehe 11 Septemba mwaka huu. Msimu huu Kramo Aubin ameibuka mchezaji bora wa ASEC akifunga mabao 12 na kutoa pasi 8 za mabao katika michuano yote, akiisaidia ASEC kutoa ubingwa mara ya pili mfululizo na National Cup, na ameisaidia ASEC kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika akifunga mabao 4 katika michezo 5. Huyu ni mwamba. Kiufundi, Kramo Aubin ni mchezaji wa aina gani? Kramo Aubin ni kiungo mshambuliaji anayetokea zaidi upande wa kushoto. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na anacheza eneo kubwa la uwanja kama unavyoona heatmap yake. Chini ya kocha Julien Chevalier ambaye anatumia zaidi mfumo wa 4-4-2, Aubin Kouame amekuwa akitumika kama kiungo wa pembeni kushoto, huku eneo la mbele likiundwa na washambuliaji wawili Zouzou Pacome pamoja na Sankara Karamoko, huku chini ya Soualiho Haidara akitumika kama mshambuliaji wa kulia na kufanya vyema. Licha ya kutumika zaidi akitokea bench, amefanikiwa kufunga bao moja Katika michezo miwili aliyocheza amefunga bao dhidi ya Uganda katika ushindi wa mabao 3-1 alipoingia dakika ya 58 akichukua nafasi ya Vignon Wuoro. Kouame Aubin ni mchezaji anayependa kucheza zaidi maeneo ya pembeni. Hii hupelekea safu ya ulinzi ya timu pinzani kutanuka na kubadilishana pasi na viungo wake ili kupokea mpira katika maeneo ya hatari karibu na goli na kufunga bao, na ndio maana hufunga mabao akiwa ndani ya boksi. Kouame Aubin ana wastani wa kupiga mashuti 2.8 kwa kila mchezo huku shuti 1.1 likilenga lango. Huu ni wastani mzuri kwa mshambuliaji. Aubin amekuwa mbovu sana kwenye maamuzi pindi anapocheza chini ya shinikizo au katika kuhamisha mpira maeneo ya pembeni wakati wa kuanzisha mashambulizi ya kushtukiza, kwani ana wastani wa kupiga pasi 11.5 pekee kwa mchezo zikiwa na ufanisi wa asilimia 58 pekee, huku 3.7 zikiwa upande wake na 8.3 zikiwa upande wa mpinzani. Ufanisi wa pasi zake upande wa mpinzani ni asilimia 46. Hivyo sio mchezaji mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi kwa mipira ya kupenyeza kwa sababu ya ubovu wa pasi zake. Pia Aubin Kouame husaidia timu wakati wa kujilinda na hupelekea timu kuwa na idadi kubwa pindi haina mpira. Hivyo ni mchezaji anayefuata vyema maelekezo ya kocha wake Julien Chevalier. Kwa leo inatosha. Nitatoa video nyingine ya kiufundi jinsi atakavyotumika chini ya kocha Robertinho katika kikosi cha Simba. Mchango wako ni muhimu mwana Simba. Changia upatikanaji wa vifaa vya uzalishaji wa media yetu kwa namba 0626629644 ili uweze kuwa miongoni mwa wadau wa grupu letu. Usisahau kusubscribe. Asante.